Kumekuwa kuna mambo mengi sana katika maisha ya kila siku, na kubwa hasa ni kulingana na sisi tunavyoishi kila siku katika mazingira. Watu wamekuwa wameandaa matamasha ya watu wazima, lakini vijana wamewasahau kabisa watoto. Mtoto Bomba ni shindano ambalo linakukumbusha wewe mzazi, mlezi, lakini pia jinsi ya kumuinua mtoto wako, lakini kukuza kipaji chake na kupinga ukatili. Mtoto Bomba ni shindano ambalo limeanzishwa takriban siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 na kutimitika kwake ni tarehe 17 ya mwezi Agosti, na maanisha 2024, ikiwa ni season au sehemu ya kwanza. Lengo la Mtoto Bomba ni kumsaidia mtoto kuendelea na kukuza kipaji chake, lakini pia kumjulisha vitendo vya ukatili ambavyo anatakiwa avipinge tangia akiwa mdogo. Na msemo au kauli mbiu kuu ya Mtoto Bomba ni tupinge ukatili, tusaidie kukuza ndoto zao. Watoto wengi wameonyesha vipaji vyao na hivi ndivyo ambavyo tumeshuhudia na kuona maajabu ya watoto hawa.
Are you happy?
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Pokea sifa utukufu maana unastahili. Pokea sifa utukufu maana unastahili. O maana unastahili, o maana unastahili.
Little baby shark. Mommy shark do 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 do. Mommy shark do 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 do. Mommy shark do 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 do. Mommy shark.
Daddy shark do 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 do. Daddy shark do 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 do. Daddy shark do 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 do. Daddy shark.
Grandma shark.
Kwa majina naitwa Lydia Robert Nguzo, ni mmiliki wa Glad Hope Daycare Center iliyopo Mkundi Banana. Tumepokea mashindano ya watoto bomba vizuri kwa sababu cha kwanza kinachotokea watoto, yani watu wengi wanaandaa mashindano ya watu wakubwa, ya watoto yamesahaulika. Kwa hiyo kama sisi wamiliki wa daycare, lakini pia sisi kama wazazi tumeyapokea mashindano haya vizuri, kwa maana tukianzia huku chini tutamfanya shindano hili la mtoto bomba litamuondolea mtoto hofu ya kuogopa vitu, lakini pia litamjengea kujiamini. Wito wangu kwa wazazi, walezi na wamiliki wa daycare, tuweze kuwatoa watoto wetu waweze kushiriki shindano hili ili tuwajengee watoto kujiamini zaidi. Kwa mkoa wa Morogoro mashindano haya yatakuwa na tija kubwa sana, kwa maana kwamba tumeshazoea sasa hivi uzungu ni mwingi sana, huyu anacheza peke yake na watoto wake, lakini tukiungana wote kwa pamoja italeta tija. Kwanza cha kwanza ni mshikamano, lakini cha pili itakuwa upendo, lakini tatu itawajengea watoto kujiamini zaidi.
Kwa majina naitwa Madam Skola, natokea Glad Hope Mkundi Banana.
Unahisi haya mashindano ya Mtoto Bomba yana manufaa gani katika shule yako ya Glad Hope?
Kwa mimi, kwa haya mashindano ya Mtoto Bomba yana manufaa mengi sana. Kwanza inakuza kipaji cha mtoto, na mtoto anaweza kujiamini, anakuwa na confidence. Kwa hiyo inakuza vipaji vya watoto. Kwa hiyo nawashauri walimu wenzangu na shule zingine wawatoe watoto kwenye haya mashindano, wawaache, wajiachie, wawe huru ili waweze kukuza vipaji vya watoto, ili waweze kufika mbali. Kupitia haya mashindano na haya makongamano ya watoto bomba itasaidia sana kuondoa ukatili wa kijinsia. Kwanza watoto wakikusanyika wakiwa sehemu moja wanajifunza vingi, tofauti na akiwepo nyumbani, akiwepo maeneo mengine anashawishika na vitu vingi, lakini hapa anakuja kujifunza, wanakuja kujua vitu mbalimbali. Kwa hiyo itaepuka huo ukatili wa kijinsia na shida nyingine yote iliyokuwepo.
Ewe mzazi, mlezi, mwalimu, mmiliki wa daycare au mtu yeyote katika jamii ambaye unasikia sauti hii, Mtoto Bomba ni fursa pekee ya kumsaidia mtoto wako kuonyesha kile kitu alichonacho. Mimi ni Anton Mpandula wa Watoto Bomba, tukiwa tumeanzisha, lengo ni kupinga ukatili na kuwainua watoto kwenye vipaji na nyanja zote. Tunajua watoto ni taifa la kesho. Tupinge ukatili, Tusaidie kutimiza ndoto.